Spiritual maturity. Steps to spiritual maturity. Kukomaa kiroho. Mtu ambaye amekomaa. Mtu ambaye amekomaa kiroho. Steps ama njia hizo za kukomaa kiroho. Njia za kukomaa kiroho. Unaweza ukasema ya kwamba umekomaa na bado haujakomaa. Wewe bado ni mtoto. Wewe bado unapewa maziwa ndio ugrow. So kile ambacho kinafanyikanga kwa wahuduma, wanadhani ya kwamba washakuwa wakubwa, lakini bado ni wadogo katika ulimwengu wa kiroho. Wamekuwa ni wadogo, lakini wanajiona kana kwamba ni wakubwa. Bado unakunywa maziwa. Wewe unadhani ati uko na uwezo ya kutafuna mahindi. Hauna uwezo ya kutafuna mahindi hiyo mpaka ukubali kufunzwa, ukubali kuelimishwa, ndio uwe na uwezo ya kutafuna mahindi. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk about spiritual maturity, it is ongoing process of becoming more like Jesus. It is a process of coming more like Jesus, becoming more like Jesus. Na kukua kama Yesu haukui tu kwa kuongea, hata characters zako, your behaviors, your action and your understandings. Sasa wakati characters zako zitabadilika, wakati actions zako zitabadilika, and wakati understanding yako itakuwa juu, hapo ndipo tutaanza kurealize ya kwamba as a minister umeanza kugrow spiritually, ama umeanza kumature katika mambo ya kiroho. Maana understanding yako sasa, wewe hauunderstand vitu kama mtoto, wewe hauunderstand vitu kama mtu wa kawaida. You understand them into another level. Sasa wakati tutakuangalia tukuone, tutajua huyu mtu ameanza kumature, ameanza kutoka kwa kiwango ya kukunywa maziwa, ameanza kuingia kwa kiwango ya kukula ugali. Ni kwa sababu gani? The way you understand your thing, the way you move, the way you act, the way you behave with other people, itatuonyesha ya kwamba maturity imeanza kukuingia. Am I communicating to somebody? Inasema ya kwamba maturity imeanza kuingia mtu kama huyo. Lakini utapata wahuduma wengi vile wana behave, vile tu wana behave, hata ule mgeni mwenye hata hajawahi okoka, behaviors zake ni nzuri kushinda minister. Behaviors zake ziko sawa kushinda ule intercessor mwenye anajiita ya kwamba mimi ni intercessor wa Royal Palace. Ule mtu hajawahi okoka, ajui Mungu, ndiye amekuja kanisa for the first time. Atabehave vizuri na ata understand vizuri vitu kushinda ule mtu ambaye amekuanga kwa huduma miaka 10. Bwana asifiwe. Maturity, it is very important. Na ule mtu ambaye hajamature ni ule mtu ambaye haelewi huyu ni pastor ama huyu ni ndugu yangu. Haelewi. Yeye anaona pastor ni kama ni ndugu yake. Anaona pastor ni rika yake, anaona pastor ni friend yake. Sasa mtu kama huyo hajamature katika mambo ya kiroho. Huyo bado ni mtoto. Huyo bado anaona ni kana kwamba nikienda kwa kanisa ni pastor anasaidia. Nikienda kwa kanisa naenda kujaza viti. You don't come here to fill the chairs. Bwana asifiwe. Unakuja hapa kugrow, to become like Jesus. Sasa wakati uta understand hiyo, hiyo ndio utaona ya kwamba umeanza kumature kiroho. Lakini tukiona bado tunakuforce, tunakuambia kumbuka kuja ibada kesho. Kumbuka wewe ni minister, kuja mapema saa 12 kupate. Sasa wewe bado ni mtoto. Wewe bado ni mtoto. Ukikumbushwanga kuja ibada, wewe ni mtoto. Wewe ukikumbushwanga kuomba, wewe ni mtoto. Wewe hakuna kitu najua, hata kuvaa hujui, kuoga hujui. Wewe bado ni mtoto mdogo. Unakumbushwa kuja ibada. Unakumbushwa, unapigiwa simu ndio ukuje. Unatafutwa, unaongeleshwa physical ndio uonekane kwa ibada. Kisha unasema umemature. Haujamature, wewe ni mtoto. Am I communicating with somebody?
Your understanding. Wewe wakati pastor anakurekebisha, wewe unaona ni kana kwamba pastor anakugombanisha. Your understanding, wewe bado ni mtoto. Hauelewi mambo ya kiroho. Hauelewi mabaya na hauelewi mazuri. Na ndiyo maana ukirekebishwa unakasirika. Wewe bado ni mtoto mdogo, hauelewi chochote. Nyenyekea, tulia, ufunzwe mpaka umachue kiroho. So there are things you must understand as a minister. Kuna vitu nafaa kuelewa. Sio kukaa tu hapa ati umevaa nguo mzuri, the latest trouser, the latest dress, the latest makeup, the latest hairstyle, and then you say that mimi sasa I'm a minister because of my dress. No, ministering is not the dressing code though. It is the matter of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili. Unaweza ukaonekana vizuri kimwili, lakini ndani yako imebeba maovu. Ndani yako imebeba roho ya kuua. Sasa hawezi ukahudumu mahali popote as a minister. Hawezi ukadumu. How can you say that I'm a minister? Watu wamekuongojea mahali. Unafaa ufike saa 12, wewe unataka kufika saa 6. Inamaanisha wewe haujamachua kiroho. Haujamachua kiroho. Haujamachua kiroho. It is to become more like Jesus. Spiritual maturity. It is to become more like Jesus. It is ability to discern good from evil and make godly decision. Make godly decision. Many of you here mngepewa the position hii yenye niko nayo, hii kidogo niko nayo hii. Saa hii mngekuwa hata muongeleshi kila mtu huku. Mngepewa tu hii ofisi kidogo tu ya kuitwa mchungaji. Alafu Mungu akupe neema watu sasa waanze kukuambia mambo yake. Saa hii nyinyi hapa mngekuwa mnaongeleshana. Bwana Yesu asifiwe. Because you are not matured. Wewe haujamachua. Sasa haujui kuchukua godly decision. There is what we call godly decision and man decision. Man decision and godly decision. Hizo ni vitu mbili. Vile Mungu ataamua, sio vile mwanadamu ataamua. Vile Mungu atasema, sio vile mwanadamu atasema. Am I communicating to somebody? So to mature spiritually, it will depend with the decisions that you are taking, you are making. Ndiyo tutajua hii decision yenye huyu mtu ameamua, huyu mtu ako sawa. Huyu mtu. Do you know spiritual decision? Wakati utaamua kesi kiroho, wakati mtu wa kawaida atasikiza, utasikia anasema pastor umetupoteza. But in the spirit, hiyo ndiyo njia. Am I communicating to somebody? Maana vitu za kiroho hazionekanangi ni kana kwamba ni sawa kwa wale hawaelewi, lakini kwa wale wanaelewa wanaona hii inawezekana. That decision is okay. So maandiko inasema in the book of Hebrews 5:14. Hebrews 5:14, the Bible says what? Maandiko inasema, but strong meat belongeth to them. Twende verse 5:14 inasema namna gani? King James. King James. Male Baragadia. Inasema namna hii. But strong meat belong to them that are of full age, even those who by reason of us have their senses exercised to discern both good and evil. They have exercised to discern both good and evil. Kwa Kiswahili nasema namna gani? Soma. Inasema namna gani kwa Kiswahili? Hebrews 5:14. Kwa mtu wa kuchangamka.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima.
Kigumu ni cha watu wa gani? Watu wazima
Ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambuana mema na mabaya.
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Akili zao. Chakula kigumu ni ya watu wazima, sio watoto. Bwana asifiwe. So there are things in the spirit, if you are not matured enough, you cannot understand them. Maana hiyo sio kiwango yako, hiyo sio nafasi hiyo, haujafika. Sasa chakula hii kigumu ni ya wale tu wazima, ni ya wale wazima. Sasa ask yourself, je, niko na uwezo ya kukula hii chakula cha watu wazima ama sina hiyo uwezo? Do I have the ability to discern good and evil? Do I have that ability as a minister? Niko na hiyo uwezo kama mhuduma? Bwana Yesu asifiwe. So many ministers, they think that they know, but they don't know. And that is why instead of growing, they are crawling. Because wanataka wakule chakula ambayo sio kiwango yao. They want to eat the food that is not their level. Ni kukula tu. Na ndio maana unaona wengi wamekufa kwa njia. Lakini you, I pray for you tonight. I pray for you this morning. May you have that spiritual maturity in the mighty name of Jesus Christ. Wacha Bwana akusaidie umachue. Maana kama hautamachua, hii safari itakuwa refu kwako. Utachoka haraka. As a minister, mature. Ndio usichoke haraka. Hey, mimi nikisikia nikwambia usiguze hii mic for 3 years, utadu. Sasa hapo ndio najua huyu mtu amemachua ama huyu mtu hajamachua. Lakini there are ministers, when you tell them usishike mic, hata kuja kanisa. Na udanganya. Bwana asifiwe. Kuna wale ukiwaambia don't minister, wanasema sasa pastor amekataa nisi minister, so mimi sitaenda kwa kanisa. Pastor amesema sita minister, mimi siendi kwa kanisa maana sasa kuna kitu ya kufanya. So it means wewe haujamachua. Wewe bado ni mtoto. Hiyo chakula uelewi, haujui kuikula. Wewe uelewi. Spiritual maturity. Spiritual maturity. Kuna mtu akiambiwa no, toka kwa saa hii wewe sio protocol. Toka hapo. Sasa ataacha kuja kwa kanisa. Si uliniambia nisikue protocol, sasa sikuji church. Wewe toka, wewe sio saa hii mama wa kanisa. Pastor ulisema mimi saa hii sio kiongozi wa mama, sasa mimi sikuji church. Sasa sirauki. Maana ulinitoa kwa hiyo ofisi, sasa mimi sirauki. Nitakujanga tu saa 5, saa 6 kama kawaida. Hebu fanya hivi. Kila mtu fanya hivi. Akili yako ni mbovu, haujamachua, wewe ni mtoto. Mtoto ndio ukimchapa ana strike. Anafura. Anafura, anajifanya ni mgonjwa, ndio mama yake ambembeleze ati pole, kula tu baba. Maana ni mtoto mdogo umempiga pa, sasa atalia the whole day. Hii, kusumbua tu na kulia. Mpaka mzazi aende anza kumbembeleza, mama pole, baba pole, si ukule tu baba, baba pole, si ukule tu baba. Ndiye anafanya nitakula. Huyo ni mtoto mdogo. Bwana asifiwe. So many Christians wako namna hiyo. Wakristo wengi wako namna hiyo. Hata pastor akiambiwa kesho utahubiri, alafu all of a sudden aambiwe hapana, you are not preaching today, amekasirika. Sasa huyo pia hajamachua. Let me tell you, there are difference to be a pastor. Unasikiza hii? Kuna kukua pastor na kuna kukua nabii, mtume. Hizi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaenda ukakaa chini ya pastor miaka 5, lakini umefungwa na pastor hawezi kukufungua. Hauwezi kufunguliwa miaka 5, miaka 10. Unaendanga tu unafunzwa na unapelekwa mbinguni, lakini hiyo safari ya kwenda mbinguni itakuwa refu kwako, maana umefungwa na pastor hawezi kukufungua.
Mpaka ile siku utakuwa kwa ministry ya prophetic, ndio hiyo siku utafunguliwa. Am I communicating to somebody? Mpaka ile siku utakuwa ukue chini ya nabii. Maana hao wako na uwezo ya kuchokora vitu za ndani, lakini pastor hajapewa hiyo uwezo ya kuchokora. Yeye ni uwezo wa kufunza tu. The Bible says, the Bible says, it is written, the Bible says. Akimaliza the Bible says, atafunga hiyo Bible. Wacha niwaambie kitu moja. Do you know wale watu wanafunza watu kwa Bible college, unapata mtu anakupatia certificate, diploma, alafu na anaenda anavuta bangi. Ama mjawahi ona hiyo? Mtu ni mwalimu Bible school teacher na anafunza pastor, anakufunza, anakupatia vitabu unasoma, anakuambia nunua hii usome, maliza, nunua hii rudisha, nunua hii soma, soma hii, soma hii kitabu, lakini ako hapa, ako kwa kinyweso. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatoka Bible school kisha wanaingia kwa ulevi, kwa uzinzi, kwa vitu fulani zote. Maana wale watu walikuwa wanafunza ule mwalimu, hiyo roho ilikuwa ndani yake. Am I communicating to somebody? Unless ukuwe trained in the spirit, ndio sasa ukuwe sasa uchukue tu hiyo ya kukaa nayo ikusaidie. Sasa hiyo ndio watu wengi hawaelewangi. Na hata ndio maana unasikia government inasema vitu zenye hata hazieleweki. The government inasema lazima uende Bible school kwanza. Bible school will not help you. What will help you, it is the spiritual things. Am I communicate to somebody? Ni mambo yenye Mungu, Roho wa Mungu mwenyewe atakufunza kiroho. Hiyo ndio itakusaidia. Sio ile mlevi amekuwekesha kwa hall, anakufunza na kusomesha Bible, anakuambia for you to qualify to graduate, soma hiyo Bible yako 10 times. Sasa ona kazananga kila siku, ukiamka, you are reading the Bible 10 times, but it will not help you that 10 times. Bado wewe ni mlevi, bado wewe ni mzinzi, bado wewe ni msherati, bado wewe unanyang'anyana, bado wewe unadanganya, na yet umesoma Bible 10 times. So what is the problem? Bwana asifiwe. So as a minister, mature, understand the things of the spirit. Chakula kigumu sio ya watoto. Chakula kigumu. So chakula kigumu sio ya watoto. Sasa hii kenye nakuambia hii, siwezi ambia watu wengine. Wale wengine watakuja saa 4 saa 5, siwezi waambia hii. Hii siwezi waambia. Maana nikianza kuambia wataona kama pastor na wagombanisha. Lakini maana wewe umeanza kumature, utaelewa kidogo. Hata kama utaelewa sana, utaelewa kidogo. Am I communicating to somebody? Wewe utakuwa na that understanding kidogo. Because umeanza kuwa na hiyo process ya growth ndani yako. Mi leo hii nakutangazia, Roho wa Bwana akusaidie ugrow na speed kwa jina la Yesu Kristo. Ugrow kwa mambo ya kiroho na speed kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio wale watu wa kukaa mahali moja miaka 20. Wewe pokea neema ya kuenda na mbio in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo neema ya kugrow haraka in the name of Jesus. Kuna ministers wamekuwa chini ya mlienda kwa makanisa mkajoin mapastors. Umekaa hapo chini yake miaka 2 na hata haujui kuomba bado. Ama hujai kutana na watu kama hao. Ukikutana naye ni rafiki yako anakuambia, mimi kanisa yetu mimi nakuanga one of praise team. Lakini ukimwambia sawa twende maombi, haombi hata aweze akaomba. Na ni mwimba. How can you be a singer and you don't know how to pray? So what are you singing? What are you singing? How can you be a singer? Because a singer is a minister. You are ministering to God's people. How can you minister and you don't know how to pray? Oh, mimi kwa kanisa yetu, mimi nakuanga usher. How can you usher people and you don't know how to pray? Bwana asifiwe. So huduma mingi, ministry mingi, utapata mtu ni usher, lakini hata maombi hakuna. Saa zile pastor, ndio maana unaonanga pastor mgeni akialikwa mahali, wakati anaambia watu kila mtu ainue mikono juu, hadi usher anaanguka, mwimbaji anaanguka, bibi ya pastor anaanguka. Is a shame.
Bwana asifiwe. If you are my minister, na ile siku nitaleta mgeni na nikuone unagaragara huko, nitaweka big question kwako. Nitaweka big question. Wewe nitaweka big question. Minister. Bwana asifiwe. Eh? Minister. Ninakuombesha hapa kila siku. Nakwambia fungua, kata, vunja. Alafu saa zile tu rrrr, wewe ndio unakuwa wa kwanza wa kujirusha chini. Inamaanisha wewe ni nani? Anaitwa anga aje? Wewe ni andhoga. Do you know andhoga? Eh? Wewe ni msaliti. You are not with us. You are against us. Ndio maana hiyo roho yenye tunasemanga tunaweka roho ya Mungu iwafungue, haikufunguangi because you are against us. Bwana asifiwe. As a minister, inafaa kuwe mtu ambaye you give people direction to follow. Good direction. You direct people. Wewe ndio sio unakaa tu umezubaa. Wewe ndio hata as a minister naonanga hapa mnaomba mmefunga. A minister, how can you pray closing your kolo kolo eyes? How can you do that? Na hata kenye unaomba wewe mwenyewe hujui. Paka hata mtu anakuja anaweza kukupiga kofi pa ndio ushtuke. Wewe ni mwanajeshi. Bwana asifiwe. Wewe ushaona mwanajeshi ameingia kwa msituni kupiga vita na akona ameshika bunduki hivi na amelala anasinzia. Anataka kupiga adui na bunduki na analala amefunga macho. Lazima ukuwe focus. Hata ukienda hapa Moi Base, hapa Air Force, kuna kuanga na ma watch towers, zile mavitu zimejengwa chuma refu refu. Utaona mwanajeshi ako hapo na bunduki na amekaa hivi na asinzi. Wakati anasikia anachoka, wana change shift. Maana wanalinda. Wengine wamelalalala huko kwa nyasi. Akisikia amechoka, mwingine anaingia, yeye anaenda kupumzika kidogo. They don't sleep. Sasa wewe as a minister, why are you like this? Baba, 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 baba. Na umefunga macho unakufa. Bwana asifiwe. Adui atakuja akugonge. Kuwa alert. Pray when you are watching. Pray when you are watching like this. When you are watching like this. How can you see the angels? Malaika utamwonaje akipita? Ukifunga hivi macho. Utaonaje roho chafu ikimtoka mtu na uiambie usiende huku, enda hivi, uidirect wakati uko hivi? Bwana Yesu asifiwe. So there are things you need to understand as a minister. You need to mature. Chakula kigumu ni cha mtu mzima, si ya mtu mdogo. Chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya, ya kwamba muko na uwezo ya kujua nzuri na mabaya. Am I communicating to somebody? Yes. So usikae tu hapo as a minister na unaenda maisha yako inaisha. So another thing that you need to understand about spiritual maturity, it is using your spiritual gift to build up the church and serve others. You are using your spiritual gift to build your church. You use your spiritual gift to build your church and serve others. So if you are a minister and you are not using your gift to build the local church that you belong, you are building other churches, it means you are not mature. Wewe sio mhuduma ambaye amemature. Wewe bado ni mtoto. How can you, utajengaje kwa kina watu ugenini huko, lakini kwenyu nyumba imelala hivi inataka kuanguka? Kwenyu nyumba inataka kuanguka, lakini wewe unaenda kwa majirani na waambia nimewanunulia mabati 10, nimewanunulia miti ya kusimamisha hapo, lakini nyumba yenu imelala namna hii. Umemature kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kama mhuduma umemature, haujamature, wewe ni mtoto. There are things you don't understand. You build where you belong. Kisha ukiona umejenga imesimama, now sasa you have the capacity and you have the ability to build others also.
Lakini hauwezi ukakuwa na uwezo ya kujenga nje na kwako haujajenga. One day I was talking to a man of God, telling him ya kwamba inakuwaje umeenda mahali hii for one week, unafunga kwako, umeenda kujenga kwingine one week. Something is not adding somewhere. It means you are huja mature. Hello? Hauja mature. How can wewe as a minister utaacha watoto wako njaa, wewe unaenda kulisha watoto wa mtu? Wewe kama mama utaacha mtoto wako njaa, alafu unapatia jirani chakula, wanakula wanashiba mpaka wanamwaga chakula zingine, lakini watoto wako wamelala njaa. Mam, tunasikia njaa. Mam, hatujakula. Lakini watoto wa jirani umewapelekea chakula yote ulikuwa nayo wakakula. Do you really umemature? Bwana Yesu asifiwe. So as a minister, as a pastor, make sure wale watoto wako wa kiroho umewalisha na wanashiba, wasije wakakukosa. Bwana Yesu asifiwe. Wasije wakafanya nini? Wakakukosa. Instead of going around, going around every altar unakanyaga, lakini wale watoto wako wenye wamebaki kule nyuma wako na njaa, wako na kiu, na wewe umezunguka huko unalisha watu wengine. So kile ungepatia wale, hiyo ndio ungekuja wapatie watoto wako, because one day hawa watoto ndio watasimama na wewe. Bwana asifiwe. So understand these things as a minister. Hii ndio hapa mahali tunakosanga. Hapa ndipo mahali wa huduma mnakosa na hamuelewi hiyo. So hiyo inamaanishanga ya kwamba haujamature. Haujamature. Ati for example sasa tupate sasa vile Ann hapa, Ann Mwimbi. Napata Ann sasa siku ya Sunday kama leo, Ann alinitumia message jana anasema, Apostle, nimeitwa kuhudumu mahali. Sasa leo hatuimbiwi maana Ann ameenda kuhudumu mahali. That is lack of maturity. Bwana asifiwe. Teule anasema nimeitwa Citizen Rauka, na mimi ndio nacheza keyboard. So Apostle sitakuja, nimeenda Citizen Rauka asubuhi, nitapatikana masaa 7. Sasa hatujachezewa keyboard maana mteule ameenda Rauka. It means haja mature. Am I communicating to somebody? Haja mature. Spiritual maturity, it is very important in the life of a minister. You need to mature. Ya kwamba I must build my church and then I must serve my brothers in the Lord. I must serve them. I must serve them. So wewe mwenye unaniambianga siku ya ibada ati sitapatikana, najuanga wewe bado ni mtoto. Ndio maana hakuna vile nitakwambia usiende. Maana nikikwambia usiende utakasirika. So nitakwambia tu maana wewe ni mtoto. Mtoto akikwambia, "Aki mama, nataka kwenda kucheza mpira." Aya, enda ucheze na urudi haraka usiku isikupate nje. Maana ni mtoto. Wakati tulikuwa watoto tulikuwa tukiambiwa ya kwamba tusicheze. Tulikuwa tunasikia andikana, hey, tumezuiliwa. Ati imefika siku ya Christmas, alafu mzazi wako anakuambia ati leo hakuna kutembea, leo hakuna kwenda kutembea. Unasikia unachemka. Unasikia ni kana kwamba utatoka hata na ngalambewa. Unajua ngalambewa? Utatoka na dirisha uende ukatembee. Bwana asifiwe. Ati siku ya Christmas nisitoke nje. I see. Hapana. Maana sisi ni watoto, hatuana kukaa tu chini, hatuelewi kukaa chini kutulia. It is very important. Tunataka tu tuzunguke zunguke hivi. Alafu all of a sudden ulipewa ruhusa ya kwenda kucheza nje. Unarudi sasa uligonga mawe teke. Sasa unatembea hivi tena unalilia mama yako. Nilijigonga. Sasa mama yako tena ndiye anaanza kung'ang'ana na kukutibu. Maana wewe ni mtoto, angekwambia usiende, ungekasirika, ungemsumbua. Sasa wewe enda, mtoto akililia wembe mpe. Mtoto akililia wembe mpatie. Ikimkata ndiye atajuanga wembe sio kitu ya kuchezea. Sasa wewe, oh pastor, sitapatikana Wednesday. Kuna mtu ameniita na si hata kitu important. Spiritual maturity. Pastor, Sunday sitapatikana, maana tuliambiwa tuingie. Spiritual maturity. Oh, pastor, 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 spiritual maturity. It is very important. Utatumiwa maana haujamachua.
Lakini ule mtu ambaye amemature enough hawezi akatumiwa vibaya. The reason why many ministers wanasema ati pastor wanapenda kutumia watu ni kwa sababu pastor utaenda kwake aone huyu hajamature. Sasa instead kumwamini, wacha nimtumie. Sasa unatumiwa hapa miaka moja, unaenda kwingine unatumiwa miaka 2, unaenda kwingine unatumiwa miaka 3, ingine unatumiwa miaka 4, miaka 5. 10 years umetumiwa, ile gift yako ishapotea, umenyonywa kila mahali. Wewe sasa umebaki umefade. Umebaki umefade. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebaki sasa kwa YouTube ndio tukienda tukikusearch jina tunakuona. Na huyu mtu alikuwa anaimba kitambo, siku hizi. Bwana asifiwe. Maana ulitumiwa juu haujamachua. Mtoto mdogo anashindanga, niletee maji. Fagia hapo. Chukua iweka hapo. Fanya hivi. Bwana asifiwe. Machua ndio usiseme unatumiwa na mapastors. Pastor akiona umemachua enough, sasa anakupatia ofisi yako ya kulinda. Na akishakupatia ofisi na anaona unailinda vizuri, anafanyanga hivi na maisha yako haitawahi baki hivyo. Lakini anaonanga hata akikupatia ukuwe kiongozi ya press team, wewe mwenyewe ndio unachelewa upatikane. Akikutoa basi kuanzia leo acha nimtoe, maybe mambo ya leadership ya uimbaji haelewi, wacha nimweke akuwe leadership ya kwa ashari. Bado hapa anaona ushikanishi. Anakupeleka hapo, acha sasa maybe wacha tumfunze kuomba. So wacha nimuingize ngize kwa protocol ya mapastors, at least akuwe karibu na mimi ndio nimpatie roho ya kuendelea. Ukiingia hapo bado huyu hakuna kitu, network inapotea. Sasa naona huyu hajielewi, sasa wacha tumwambiange afanye kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa nikutumie, anaambia aya, anza ibada, aya, anza kuimba, ebu asha, ebu niende hii, nifanyie hii. Sasa wewe ni kutumiwa tu, miaka nenda miaka rudi, wewe unakanga tu. Sasa hata ukiulizwa na mtu, wewe unafanyanga nini kwa kanisa? Unatafuta, maana unaonanga wewe unafanya kila kitu. Haujui exactly your office in the church. Nani anajua exactly office yake kwa kanisa? Nani anajua? Niwe mkono yako juu. Kama haujui your office is, it means that you haujamature. Bwana asifiwe. Kama haujui line yako kwa kanisa, inamaanisha haujamature, wewe ni mtoto. Haujui line yako, wewe haujamature. Kuna line yako na kuna mahali utaendanga tu ushikilie, maana imelegea. Lakini you understand that this is my duty. If you don't understand your duty, it means haujamature, wewe ni mtoto. Ni mtoto tu haelewangi kitu ya kufanya. Hajuangi laini yake. Mtoto kama wale wamekaa, ule mtoto amekaa huko nje wa kina Angel. Yeye hata ukimwambia kuja usimame hapa, atasimama na atafurahia, pasa aliambia nisimame hapo. Ukimwambia simama juu ya kiti, ataanza kucheka juu umemwambia simama juu ya kiti. Hii nimeambiwa nipande juu ya kiti. Maana ni mtoto haelewi. Bwana asifiwe. Sasa wewe mtu mkubwa unafaa kuwa na that understanding. Ati you are a minister and you don't know your duty. How? How? Ndio maana umesikia maandiko imesema chakula kigumu ni ya watu wazima, sio ya watoto. Chakula kigumu ni ya watu wazima, sio cha watoto. So use your gift to build up the church and serve others. Use your gift to build up the church and serve others. 1 Peter chapter 4. 1 Peter chapter 4 verse number 10. 1 Peter chapter 4 and verse number 10. Soma kwa Kiswahili. Sija kusikia.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama,
Kila mmoja kwa kadri alipopokea karama,
itumieni kwa kuhudumiana
itumieni kwa kuhudumiana
kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
kama wakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Use your gift to serve others. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, Tumieni kwa kuhudumiana. Kwa kuhudumiana, sio kwako wewe mwenyewe. Wacha kukuwa selfish, wacha kukuwa mbinafsi. Bwana asifiwe. Wacha kukuwa mbinafsi. Maana hizi karama nani mwenye aliwapatia? Ni Mungu ndio upatia watu karama hizi. Sasa kama aliachilia ndani yako as a minister now, maana it is only a minister utaachiliwa hiyo karama. So use it also to serve others. Serve others. Serve others. Bwana asifiwe. Serve others. Serve others. So when you understand that, you will grow in the things of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual maturity is a lifelong pursuit, not in instant achievement. It is not in instant achievement. It's long life pursuit. It's long life. It is not instant achievement. No, it is long life. Ni safari refu. Ni safari refu. Give me Philippians chapter 3 verse 12. Ni safari refu. Safari refu. Safari refu. Philippians 3:12. Inasema namna hii. 3:12. Philippians 3:12. Inasema hivi. Changamka, wacha kulala mwanaume. Philippians 3:12. Ni kulala unalala. My God. Mwenye umefika hapo tusomee haraka twende.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after,
I follow after,
if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus.
Not as you had already attained. Si kwamba nimekwisha kufika. No, hatujafika. Bwana Yesu asifiwe. We have not achieved yet. We have not achieved it. So if you mature in the things of the Spirit, utaelewa ni kana kwamba wewe bado haujafika, ndio unaitafuta zaidi. Ndio maana Paulo alisema ya kwamba I have fought a good fight of faith. Wakati anajaribu kumwelewa Mungu ndio wakati anapata anapotea. Bwana asifiwe. Yes, anaelewa mambo ya kiroho Paulo, lakini jinsi ambavyo anavyoingia zaidi kiundani, hivyo ndivyo anaelewa ya kwamba bado hajamuelewa Mungu. So ministers wa leo, unaona unajua kusimama mbele ya watu, unajua kuhubiri. Sasa unaanza kutembea hivi. Unaanza kutembea hivi. Unaanza kutembea ukibounce. Unaanza kuongelesha watu vibaya. Unaona ni kana kwamba wewe ushafika. Unaanza kutembelea watu vibaya. Hata ukiambiwa si usongeze hiyo kiti, hauwezi ukasongeza. Wewe unataka usongezewe. Ukienda mahali ukiambiwa kaa hapo nyuma, unasema hawa watu wananidharau, kwa nini wananiambia nikae nyuma na mimi ni mchungaji? Bwana asifiwe. Kwa nini waniambie nikae nyuma na mimi ni mchungaji? Yaani unaona ni kana kwamba umeshafika. Unaona ni kana kwamba umefika. Ukiambiwa apostles wanakaa huku, pastors wanakaa huku, prophets wanakaa huku, alafu wewe, maana wewe umejiita sasa wewe ni apostle, sasa ukajikuta umewekwa kwa group ya pastors. Hey, unaleta shida. How can you put me kwa kiwango ya wachungaji na mimi si mchungaji? Ni kana kwamba wewe unaonekana ni kana kwamba umefika. Nani amekwambia wewe ni apostle? Who told you? Ulisikia sauti Mungu akikwambia from today you are my apostle? Ama uliambiwa wewe ni apostle na mwanadamu? Bwana asifiwe. So you think that you have achieved. No, you have not achieved anything. It is a long life pursuit, not instant achievement. Not as thou I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Oh my God.
What a powerful word. Sio kana kwamba mimi nimefika. Hapana. Hapana. Kuwa kamilifu la, bali na kaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Verse 13 inasema namna gani kwa Kiswahili?
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. No. Ila natenda neno moja tu kwa kushikilia. Nasahau ya kale, nashikilia ile iliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Verse 14, the Bible says what?
Nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Nakaza mwendo nifikilie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ya kwamba unakaza mwendo wako, kazana tu, wacha kujiona ni kana kwamba umefika minister. Oh. Bwana asifiwe. Ministers, no man is an island. Oh. No man is an island. Oh. Hakuna mtu ujizalisha. Hakuna mtu ujifunza. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ujiintroduce kwa vitu vipya. Lazima upate mtu ambaye atakuintroduce kwa mambo. Bwana Yesu asifiwe. They must be a man for a man to be somebody. For you to be somebody, they must be a man in your life. They must be somebody in your life for you to be somebody. They must be a somebody in your life for you to be somebody. Kuna mtu amefanya mimi niko hapa mchungaji leo. Kuna mtu amefanya mimi nimekuwa baba nani. Kuna mtu alifanya mimi nikakuwa mke wa nani. Sasa hata na wewe kuna mtu amekufanya umekuwa minister. Kuna mtu amekufanya umekuwa msichana hiyo kiwango huko. Hiyo kijana hiyo kiwango huko. So they must be somebody in your life. Sio kana kwamba umefika. Wewe kile ambacho fanya kitu moja tu, ukaze mwendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kaza mwendo wako as a minister, ndio uweze kufanya kile ambacho Kristo Yesu anahitaji wewe ufanye. Maturity is making effort to draw near to God through daily discipline and obedience. It is making effort, ni kukaza mwendo. It is making effort, kukaza mwendo to draw near God through daily discipline and obedience. That is to be a minister. But if you are not putting anything to effort, you are not kaza mwendo yako, haujakaza mwendo kwa mambo yako ya kiroho, haujakaza mwendo, hauna discipline, hauna obedience, hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Hakuna mahali. It is a progressive change from glory to glory as the Holy Spirit works within you. It is a progressive change. Spiritual maturity. It is a progressive change from glory to glory as the Holy Spirit works within you. As the Holy Spirit works within you. Very quickly. The steps to maturity. Number one, as a minister, you must have faith. As a minister, you must have what we call faith. It is very important in your life. Faith. Start with genuine trusting in God. Yes, genuine trust in God. Faith, it is very important in your life as a minister. Number two, there is what we call virtue or goodness.
Moral excellence and courage to your faith. Add moral excellence. Courage to your faith. Give me 2 Peter chapter 1 verse number 5. 2 Peter chapter 1 verse number 5. 2 Peter chapter 1 and verse number 5. 2 Peter chapter 1 verse number 5. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge. Add it. Kwa Kiswahili nasema namna gani? Weka kwa Kiswahili.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu,
Maya gadaba. Ehe. Kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenyu, nini itafanyika?
katika imani yenu tieni na wema,
Katika imani yenu tieni na wema,
na katika wema wenu maarifa.
na katika wema wenyu muweke maarifa. Bwana asifiwe. Put an effort, put courage to your faith. Put that courage to your faith, and you will be a good minister. Am I communicating to somebody? Number 3, there is what we call knowledge. Knowledge. As a minister, have knowledge. Have knowledge. Weka verse number 6, 26, 2 Peter. Na katika maarifa yenyu kiasi, na katika kiasi chenu subiri, na katika subira yenyu utaua. Bwana asifiwe. Kuwa na subira, kuwa na kile kinaitwa knowledge. Have knowledge. Seek a deeper understanding of God and His word. Deeper understanding of God and His word. Self-control, number 4. Kuwa na kitu kinaitwa control. Control yourself. Control yourself. Exercise discipline over your desire and action. Exercise self-discipline over your desire and your actions. Perseverance is also important. Number 5, perseverance, steadfastness. Endure patiently through trials and difficulty. It is very important in your life, perseverance. Another thing, godliness. Live a life that reflects God character. Godliness is very important. Number 7, brotherly love, brotherly kindness, affection and affection. Brotherly kindness and affection. Verse 7, the Bible says what? Show deep affection and care for fellow believers. Verse 7, and to godliness, brotherly kindness, and to brotherly kindness, to charity. It is very important. Kindness will help you to mature in the spirit. The last but not the least, love. Tell your neighbor, love. Tell your neighbor, love. Kama umemachua kwa mambo ya kiroho, tutajua ile upendo unakuanga nayo. Hata kama watu amekataliwa, wewe unampokea. Bwana asifiwe. It is what we call love. Ndio maana hakuna ile siku mtawahi kuja kuunderstand pastor. Hello? Ule mtu mtachukia ndio pastor atapenda zaidi. Ule mtu mtabet pastor fukuza, ndio sasa pastor ataweka yeye ndani. Sasa mwanze kubet, tutaki Lena. Mimi nitakaa tu nifanye godly decision. Bwana asifiwe. So tukifukuza Lena, now what? Tukifukuza George, now what? Love. It is very important. Verse 7 imetuambia vizuri. And to godliness, brotherly kindness, and to brotherly kindness, and to charity. Show deep affection and care for fellow believer. The ultimate goal. Sacrificial love for all.
Will show us that you mature in the things of the Spirit. Simama kwa miguu yako. Stand on your feet. I believe